Nisamee, nisamee, nitajirekebisha. Wewe si mvivu wewe, wewe si mvivu wewe. Niache nitajirekebisha.
Basi mume wangu, naomba unisamehe, mimi nimejirekebisha, nimebadilika kweli mume wangu.
Ni vipi?
Nitakufanyia kila kitu, hata ambavyo sikuwahi kupatia nitakupatia.
Wewe, vitu gani hujanipatia? Wewe, usinitie dhambi. Mke wangu, tuvumiliane tu hivyo hivyo, maisha magumu, ipo siku tutapata. Hivyo matembele kidogo kidogo, siku maisha yakiwa mazuri tunapata kinyama. Maisha yakiwa namna gani vipi? Dagaa. No, kama vipi ndo bibi ni kambale. Ndiyo maisha. Unaona eh? Na wewe bado binti mdogo. Lazima uilinde ndoa yako. Ukijifanya wewe matawi ya juu, nataka nyama, si nataka pilau, na chipsi kuku, chipsi mayai, wewe ndoa itakushinda. Najua litakuwakia.
Sawa mume wangu, nakuelewa vizuri, lakini mimi pia ninachoka.
Sasa unachoka kwani unanibeba mgongoni?
Hapana, kazi zote nafanya mimi tangia asubuhi, nachota maji na kufulia na kupatia chai, kila kitu nafanya mimi. Wewe umekaa tu kazi ndiko mume wangu kweli?
Hayo ndiyo majukumu yako. Kumpendezesha mume na kumpa kile anachokitaka. Hayo si majukumu yako, lakini mke wangu Jasmine.
Kumbuka mimi ni mkeo na ninachoka pia. Mimi nilikuwa naomba unifikirie, nitafutie dada wa kazi.
Mchana wa kazi. Wewe dawa yako na uvivu ulionao huo ni kukutafutia tu mke wa pili. Yaani nikutafutia mke mwenza, hapo ndo utatulia. Basi.
Wewe niletee tu dada wa kazi, hata akiwa wa kiume mimi sina baya.
Wa kiume wewe, wa kiume. Eti wa kiume. Wa kiume. Wa kiume mimi nikiondoka huku kwenye shughuli zangu, apate raha duniani. Na mke wangu Jasmine ulivyokuwa mzuri hivyo. Ukiniangalia kama wananiita, wewe. Ubebe. Jasmine tuheshimiane. Wewe kama unaona kazi imekuzidia, nakuletea mke mwenzio. Na ndio utafanya kazi kwa bidii. Si kazi imekuzidia?
Haya mbele kwa mke mwenzangu utakuwa unanikosea mume wangu.
Nikukosea vipi? Si kazi nyingi.
Wewe niletee tu dada wa kazi, hapa ndo tutaelewana.
Habari ndio hiyo. Yeah, haya endelea endelea hapo kuchambua chambua, no problem. Acha mimi nikatafute maisha, nikakutafutie hela mke wangu. Lakini nakutafutia na mke mwenza, mke mwenzio. Nakuletea mke mwenzio. Eti mfanya kazi. Yeah. Haya mimi naenda kutafuta maisha yangu kama kawaida, nikutafutie mtoto maisha ule, upate raha duniani uzidi kupendeza, sawa eh?
Haya, kazi njema mume wangu, ila usisahau nitafutie wewe mtu wa kazi.
Mtu wa kazi hiyo vipi? Wewe dawa yako ni kukutafutia tu.
Mimi ndo nakwambia hivyo, usipomleta hapa tutagombana.
Ah, wapi? Wewe si mvivu. I'm sorry, beautiful. I'm sorry. I'm sorry. Samahani. Samahani. Hey, how are you?
Niko poa.
Okay, I would like to know where have you been?
Nipo tu.
Okay. Mrembo vipi?
Safi.
Hey, uko beautiful.
Asante.
Okay, una issue gani ama umeolewa labda?
Mume ni mtu wapi?
Uko free?
Nipo tu Mission Town.
Ah, okay, ni Mission Town eh? Ah, basi wewe unanifaa. Sikia nikwambie kitu, sawa? Mimi nina issue yangu fulani. Yaani nina jambo langu. Jambo liko hivi. Nakupa issue hiyo. Mke wangu pale nyumbani ni mvivu. Yaani mvivu kweli kweli ya kufanya kazi, ni mvivu mvivu. Unajua uvivu? Lazima mtoto wa kike kama umeolewa basi umuendo mmeo anachokitaka, au sio bwana? Maji ya kuoga na nini, na ndiyo shughuli ya mke.
Nakuelewa.
Sasa nalalamika, oh, kazi zote nazifanya mimi, kazi zote nikuwekee maji ya kuoga, nikupeleke chooni, nikupikie chakula. Jamani, si ndio kazi zako? Umekuja tu kufanya la duniani tu mambo ya ndani, au sio bwana? Sasa nikaona huyu kumbe mvivu. Mwisho anasema nitafutie mfanyakazi, mdada wa ndani. Kaona. Sasa hapa nikadili tunaenda pale nyumbani kwa mke wangu, unakuwa kama vile mke wangu wa pili, si ndio? Nyumba ndogo yani. Ndio nakwenda kumchemsha nyumba ndogo. Unaelewa vizuri?
Aha.
Tuna act lakini. Naona bwana, unanifanya nyumba ndogo na nini, unanikumbatia na nini, mambo yote mke na mume.
Kasikia hilo kwangu halina shida.
Okay.
Yaani issue ni pesa tu.
Wala usijali kuhusu money, money no problem.
Problem money. You know my something?
Sawa.
Okay.
Lete mzigo.
Wala usijali. Ila nielewe tunachokiongea. Umenisoma vizuri? Ukifika fando kwa portion kwamba wewe ni mke wa pili, yani mke mwenza, naona bwana. Nikikuita mke wangu nakuja. Si nina nini ni hendo na ni jomo. Oh, you know? You know?
Sawa sawa.
Yes, hivyo. Kwa hiyo no problem, nakupa mkwanja tu.
Basi sawa, hamna shida, mimi mwenyewe mtu wa Mission Town. Issue kama hizo zikitokea napiga.
Anyway, don't worry. Masuala ya pesa usijali. Ni hivyo tu yani. Kwa sababu mara kwanza nilisema oh, mimi nataka niletee mfanyakazi, mdada wa ndani. Yeye mdada wa ndani. Sasa mimi namletea mke mwenza.
Hapa kanipeleka mimi, sio kama hivyo.
Yes, it's very nice. Good. Yes. Oh.
Haina shida wewe.
Are you ready?
Tuende.
Let's go, follow me. Uko tayari sasa hivi?
Haina shida.
Uko tunaanzia hapa.
Tunaanzia hapa. Mume wangu.
Yes, I love you. Yes, I love you. Napenda watoto waliochangamka, mabinti kama hivi.
Eti.
Ni raha duniani. Okay, follow me my dear.
Ah, twende.
My dear, I'm sorry. Okay. Tumeanza kumbe.
Twende. Hapa hapa sasa nini tena?
Okay, let's go my dear, follow me. Kazi anayo. Atajishughulisha.
Twende.
Na wake wavivu ndo unafanya namna hii, ndio?
Ndio.
Let's go my something my. Atadai talaka leo leo. Kila pako, let's go my dear. All right. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani.
Asante.
Kama vile jinsi tulivyopanga. Sawa? Kama vile vile mipangilio yetu. Hapa ndo nyumbani. Vile vile. Nitamkomesha leo. Wewe si mvivu. Okay, mke wangu Jasmini.
Sawa, haina shida.
Come please, come please. Umeona mrembo?
Namuona ndio yule dada wa kazi nilokuagiza.
Dada wa kazi. Huyo ndo mke mwenzie huyo. Dada wa kazi hiyo vipi?
Mke mwenzangu kivipi?
Wewe si mvivu wa kufanya kazi?
Mimi nimekwambia kaniole mke mwenzangu au nimekwambia ulete dada wa kazi? Mke mwenzangu piskali kama hivi, yani mrembo kunizidi hata mimi kweli?
Ndio maana yake.
Ah, huyo aingie hapa.
Mimi ndo mke mwenzio na kuanzia leo nitakuwa hapa.
Siwezi kukubali.
We mama tembele mpaka sasa hivi hapa bado hujamaliza, hujayapika. Wewe si mvivu. Mpenzi wangu, nchomo kidogo.
Yes, babe.
Ingia ndani, ingia ndani. Ingia ndani. Hawe, usimzuie.
Unaenda wapi?
Wewe ukaiva na uvivu wako.
Hapa ndani hapa ingie, wewe ni mume wangu na hapa ni kwangu. Hawezi kuingia.
Hawezi kuingia. Ni maidia.
Baby.
Au mwache we, mwache.
Hapa ndani hamuingii.
Wewe si mvivu wa kufanya kazi. Lekanaga na nini? Ingia ndani. Ndani mpenzi wangu, ingia ndani.
Hapa ndani hapa.
Mwache apite.
Hapa ni kwangu na mimi ndo mwenye nyumba. Huko baba, huko haingii.
Mwache apite. Wewe si mvivu wewe. Wewe pita mke wangu. Pita. Mpishe. Mpishe nenda huko. Una majibu liangalie bwana. Wewe si mvivu. Eti nyoro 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 nyoro. Wewe si mvivu.
Basi mume wangu nisamehe, naomba umtoe ndani turudiane kama zamani.
Nikusamee nini? Nisamee, nisamee. Nitajirekebisha. Wewe si mvivu wewe. Wewe si mvivu wewe. Niache nitajirekebisha.
Basi mume wangu naomba unisamehe, mimi nimejirekebisha, nimebadilika kweli mume wangu.
Ni vipi?
Nitakufanyia kila kitu, hata ambavyo sikuwahi kupatia nitakupatia.
Wewe, vitu gani hujanipatia? Wewe, usinitie dhambi.